Duniani siku hizi ukiutengeneza urafiki na usingizi, usishangae ukaja kuamka na ukajikuta tayari umeshazikwa. Na hili wasanii wote duniani kokote utakapokwenda wamelipa mazingatio makubwa. Sasa hivi mwendo unaotumika ni mmoja tu, unaitwa back to back. Wengine wanauita track upon track, wale wajuaji sasa wanauita drop on drops. Na leo hii kwenye trending news ya Ga Power TV tuko na msanii kutoka USA anaitwa DG Harmo, ambaye ni Mtanzania kwa asili yake na anafanya poa sana kwenye gemu yake ya muziki huko nchini USA. Na ni vijimasaa vichache sana vimepita, msanii huyu ametambulisha ngoma yake mpya, na sio audio tena, bali ni video fulani hivi ya kiwango hasa inayofurahisha macho kuitazama. Ngoma hiyo mpya inaitwa Unanifaa. Ni wimbo fulani hivi wa mapenzi wenye ladha fulani za mchanganyiko wa Afrobeats, na ndani ili kuleta ladha zaidi ameweka bongo flavor. Msanii DG Harmo naye kwenye kale ka mwendo ketu ka back to back hakutaka kuachwa nyuma, naye amekatilia mazingatio makubwa, maana kabla ya kuachia wimbo huu mpya unaoitwa Unanifaa, wiki mbili tu zilizopita alikuwa ameshaachia video ya wimbo mwingine unaofahamika kwa jina la Tata. Na vijimiezi vitatu tu, au kama nimekosea vitakuwa vinne, alikuwa tayari ameshaachia ngoma nyingine inayoitwa Milele. Huu ni mwendo mzuri na unaonesha jinsi gani wasanii wetu hapa USA wako serious sana kwenye kuendesha biashara yao ya mziki. Na hapo jukumu kubwa linalobaki ni kwa mashabiki kwenda kutazama video yake mpya inayoitwa Unanifaa. Na mimi sina la ziada. Naitwa Mloko Songs na hii ni Ga Power TV. Kama bado hujasubscribe, nenda sasa hapo chini, angalia neno subscribe, bonyeza hapo, bonyeza na alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoposti video mpya.